Dar es Salaam, hata mikoani, katika shule yetu ya Demo. Shule yetu ni nzuri, ina mazingira mazuri na walimu wazuri, lakini pia ada zetu ni nafuu sana. Mawasiliano yetu kwa namba za simu ni 0713 33 30 07.
Ili ninyi muweze kufanya kazi na mpate maeneo, lazima kuwepo kuna shughuli. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaendelea hivi sasa kufungua maeneo mengi zaidi ya uchimbaji kwenye sekta ya madini ambayo itasaidia upatikanaji wa nafasi za ajira, lakini vile vile na shughuli nyingi za kufanya na hasa ambazo zinaendana na mitambo hii mikubwa. Mtashuhudia hivi karibuni, mwakani mapema kabisa, kuna baadhi ya maeneo tutaanza uzalishaji mkubwa katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Tunategemea kuna baadhi ya kampuni kubwa kufungua migodi mikubwa au katika taratibu za mwisho ambazo kwenu inakuwa ni fursa kubwa na ya kipekee. Lakini sambamba na hiyo pia tumeendelea kukaribisha wawekezaji na vile vile kuwajengea uwezo wa Tanzania kuwekeza ili mwisho wa siku sekta hii iguse maisha ya Tanzania na ikabadili maisha ya Tanzania. Sekta ya madini ina uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha ya Watanzania. Sekta hii ina mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu, lakini mchango huu unapaswa uwe zaidi ambavyo ulivyo hivi sasa, na ndio maana tunawekeza nguvu kubwa kuhakikisha tunawezesha shughuli nyingi zaidi za uzalishaji katika sekta ya madini zifanyike na Watanzania waweze kupata fursa kuweza kushiriki kwa dhati. Tukifanya hivi sisi, maana yake serikali inatengeneza njia, inatengeneza msingi mzuri wa ninyi kuweza kupata ajira na kutumia ujuzi wenu kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu ya Tanzania, na ndio kazi ambayo serikali inaendelea kuifanya. Chuo kina nafasi yake kwa kutoa mafunzo yanayotoa stadi wezeshi na hamasa kwa wanafunzi wa ubunifu. Wazazi na walezi na wenyewe wana fursa yao ya kipekee ya kuwawezesha wahitimu au vijana wao kuchukua mwelekeo huo kwa kuwasaidia, kwa maana ya kuwafadhili mpaka pale wanapohitimu. Lakini pia wako waajiri wetu wengine wa sekta binafsi ambao nataka nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa kushirikiana na serikali na mchango mkubwa ambao mmeendelea kuutoa katika kuhakikisha kwamba mnasaidia katika kuwapokea vijana hawa, lakini vile vile na kupata mafunzo kupitia shughuli zenu. Katika kutekeleza adhma ya serikali ya awamu ya sita juu ya jambo hili, Wizara ya Madini ninayoiongoza mimi imeweka msukumo mkubwa katika kuwawezesha na kuwaendeleza wachimbaji wadogo wadogo. Wengi wa wachimbaji hao ni watu ambao wamechukua hatua ya kufungua migodi midogo midogo ambao pia wanatoa ajira kwa ajili yao na kwa ajili wengine kwenye sekta hii muhimu. Wizara ya Madini inawaalika wahitimu wa chuo hiki kubuni na kuanzisha kampuni ndogo ndogo, yani startups, za huduma kwenye eneo hili na kwenye maeneo mengine. Na hii ni kuombe mkuu wa chuo ambaye uko hapa, namna pekee nzuri ya kuanza kuwasaidia, badala ya kila mmoja kuendelea kusubiri ajira, ni vyema tukawatengenezea utaratibu, kwa sababu najua hivi sasa kule Tume ya Madini wanasajili local content, lakini waanze polepole wao kuwa na startups. Najua watakuwa na changamoto ya kupata mitambo, lakini ujuzi wao unawawezesha kuanza sehemu.
Siku ya leo wamehitimu wahitimu takribani 170 ambao kati yao 160 ni wanaume na wasichana ni wachache. Kwa kama mnavyoweza kuona katika taaluma hii ya utoaji wa mafunzo ya kozi ya mitambo, wasichana ni wachache mno. Kwa hiyo tunawapa hamasa wasichana waweze kujiunga na chuo chetu, watapewa kipaumbele, lakini kozi ya mitambo ni kwa ajili ya wote. Lakini pia kama tunavyofahamu, mitambo ni kitu muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu, kwa sababu inatumika sehemu mbalimbali, bandari, migodini, Kwenye viwanda na kwenye miradi mbalimbali ya serikali. Na chuo chetu kimekuwa kikishiriki katika kupeleka vijana kutekeleza miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali, mojawapo mradi wa bomba la mafuta, mradi wa bwawa la Nyerere pamoja na migodini. Kwa kama chuo tunaungana na serikali kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia upungufu wa tatizo la ajira, kwani kozi hii ya mitambo vijana wanaweza kujiajiri wenyewe. Mafundi wa mitambo wanaweza wakajiajiri wenyewe, wakajiunga katika vikundi vyao, lakini pia madereva wa mitambo ni kozi ambayo hamna kwa wingi, vyuo vingi ambavyo vinatoa kozi hizo hakuna.
Sisi mafundi migodini ndio sehemu wanapotumia sana mitambo, na kwa hiyo ndiko kwenye fursa nyingi za sisi kuweza kupata kazi na kufanya kazi. Wizara ya Madini waweze kutuangalia sisi kwa jicho la tatu. Ni vijana tumehitimu, kama mimi nimehitimu toka mwaka 2021, tayari nishapitia changamoto za kiufundi. Kwa hiyo sasa hizi nahitaji labda kazi ya kudumu niweze kufanya kama huko migodini wapi, niko tayari.
Mtoto wa kike ukiamua unaweza. Ni vitu vidogo sana, unaweza ukaona kama ni vitu vikubwa, lakini ni vitu vidogo sana. Kwa hiyo mtoto wa kike usiogope kufanya chochote, yaani ukiamua unaweza.
Dokini Organic Farming Company Limited, kampuni pekee iliyodhamiria kukupa chakula bora sahihi. Tumekuletea bidhaa mpya nzuri ya Murwa. Haya ni majani ya chai ambayo yanafanya kazi kubwa mwilini, detoxification, uondoaji wa sumu taka mwilini, bad cholesterol, kitambi ambacho hakina sababu, obesity. Wenzangu na mimi ambao eneo la ndoa limekuwa changa baridi, mishipa haifunction, damu haipiti vizuri, mishipa ya kapilari ya vena na artery imelose, imelala. Ukinywa hii chai ya Murwa, mishipa yote inakuwa imara. Sio pengine Dokini Organic Farming kwa Murwa, majani ya chai mazuri sana, unaweza kunywa bila kuweka sukari, bila kuweka asali. Sio mahali pengine, ni 0768887124, 0764927698. Njoo Dokini Organic.